Kuwa mtu wa football na unafanya mahojiano ambayo unajua kabisa yatakwenda kuonekana kwenye mitandao ya kijamii na wachezaji ambao wapo kambini watakwenda kuona. Wakiona kiongozi umesimama unashupaza shingo kwamba Yanga haifungwi mara mbili, unawafanya wanapata kitu kinaitwa kujiamini kuliko kupitiliza, overconfidence. Kwa hiyo kuiua ile, na wewe unakuwa na wasiwasi. Mimi jana nimerudi kambini, Djigui Diarra anaonyesha ile interview, ananiambia mbona kama una wasiwasi? Maana yake message iliyokuwa nimeificha pale kwamba viongozi tuna wasiwasi, tunahitaji wakapambane, ilifika kambini. Ningeleta pale ukomedi pale kuaminisha kwamba Yanga haifungwi mara mbili, leo pengine Faisal angetuzuru tena, lakini concentration ilikuwa juu. Chance ambazo amepata Azam ni chance za hatari, lakini Diarra kwa sababu juu concentration, anajua ni mechi ngumu, akaweza kuzifanyia save. Kwa mimi nilikuwa najua kwamba ni ngumu kumshona Yanga back to back. Timu moja ni mfunge leo Yanga Jumatatu, mfunge Yanga Jumatatu, ni ngumu. Lakini kwenye ushindani hutakiwi kuja kama limbukeni. Una cool. Unawapa wachezaji deni. Na hata mashabiki wanachama wa Yanga jana kuamkia leo walikuwa wanawapush wachezaji kwamba itakuwa fedheha tupoteze kombe la shirikisho alafu tena tutolewe kileleni kwenye mechi ya ligi. Kwanza wameshinda ngapi wapinzani wetu?
Tatu.
3-0. Zingekuwa 7. Hazina maana yoyote. Ni kama ile baskeli tu ya kunolea visu na zako ndani. Ukifungua pazia ipo nje hapo. Whitney umekonda. Swali lingine waandishi, ndugu zangu.
Semaji, mchezo uliopita dhidi ya Azam huyu ulisema kwamba Ibrahim Bacca atakwenda kuomba radhi kwenye mchezo huu.
Sahihi.
Ulitabiri nini semaji? Leo tumemshuhudia amefunga.
Sikutabiri chochote zaidi ya kuona nini Bacca amekipitia. Unajua timu kubwa hizi player wanaofanya mistake hata ya bahati mbaya. Kuna mtu mmoja nimeona jana nimeona kuna clip imetengenezwa hivi makosa ambayo Bacca anafanya kwenye mechi za Azam. Yaani kuna clip ilikuwa na trend mtandaoni jana. Bacca ameiona ile na yeye. Kwa hiyo ukimwangalia mchezaji pale kambini na akatuambia jana mazoezi, na nilikuwa naongea naye mwishoni, ngoja mje mazoezi, nilikuwa naongea naye mwishoni hapa. Akaniambia kiongozi, Yanga mimi siliniona uwanja huu New Amaan Complex. Basi ikibidi mimi roho yangu itabaki hapa, Yanga iondoke na ushindi. Jana wakati tunaweza mazoezi, aliniambia ikibidi hapa ambako Yanga waliniona mara ya kwanza wakanisajili, mimi roho yangu ikibidi itabaki hapa, tupate matokeo mazuri. Na leo amepambana, Mungu amemjalia, goli tufungulia mchezo kafunga yeye, na pia alikuwa yuko very compact kule nyuma na Mwamnyeto. Kaanza yule Ngita tumeblock, kaja Kitambala tukablock vile vile. Maana yake cell defenders wetu wawili leo, Mwamnyeto na Bacca, wamecheza vizuri dhidi ya washambuliaji wazuri. Na mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Yanga kwenye hizi mechi mbili ndio tumecheza na timu bora zaidi katika kipindi hiki hapa Tanzania. Kama mtu haamini maneno yangu, atakutana nao hapa.
Wapi fainali?
Atakutana na Kitambala bora.
Fainali.
Si mmeona rahisi kumkaba Kitambala bora? Jiandae. Sijui ndio loko. Kitambala bora. Au nipige ile kidogo.
Ipi ya Kitambala?
Akitapiga baadaye. Tumefunga timu bora kweli season hii. Azam tuliwapongeza mwanzo walipotufunga na tunawapongeza pia leo kwa mchezo mzuri. Leo tulikuwa bora, timu kubwa imefanya reaction nzuri, tumepata matokeo mazuri alhamdulillah.
Semaji, hii ni mechi ambayo kila mmoja alikuwa anapiga hesabu pengine Yanga Afrika angedondosha alama, ubingwa ungeenda timu nyingine. Unadhani ni kwa nini ilikuwa imewaziwa hivyo, lakini pia ni kama mmeenda kuvuruga matumaini ya timu nyingine kuwa bingwa?
Hapana. Tena niwaambie wana Yanga tusiingie kwenye mtego huo. Ukiangalia msimu huu mechi ambazo tumeharibu kwenye ligi ni mechi za kawaida kabisa. Kabisa. Yaani tumeharibu mechi na Mtibwa, tumeharibu mechi na TRA, tumeharibu mechi Dodoma wametufunga, timu za kawaida kabisa. Kwa leo tunajivunia tumepata matokeo mazuri, ila sio siku ya kusherehekea. Mechi mbili zilizobakia mbele hizi, TRA na JKT, ni mechi ngumu. Lazima tuendelee na tahadhari zetu na umakini wetu kwenye kuziendea hizo mechi. Ligi mwishoni hapa haihitaji sana timu iwe bora.
Nataka timu iweze kushinda mechi basi. Yaani kwenye pitch hata ukipiga pasi 8 ukapata goli moja mechi ikaisha 1-0, wewe ndio bora hapa mwishoni. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, najua saa hizi kuna kundi la machawa limepandikizwa mahala, Yanga haichezi vizuri, Yanga sio timu bora, Yanga sijui nini. Semeni sawa, ila Yanga atakuwa bingwa. Kudadadeki hivyo hivyo, Yanga bovu, Yanga sijui nini, Yanga itakuwa bingwa na bingwa anacheza hivi mwishoni. Kwa hiyo hizi mechi mbili za mwisho ni mechi ngumu, na tarehe 27 pale KMC Complex palikuwa pana ratiba na timu nyingine pale, nafikiri ishafukuzwa pale.
Na ndio ilikuwa swali langu linalokuja kwamba mnatumia timu mbili, lakini
Ashatimuliwa. Watawaambia wanaenda kucheza wapi. Tarehe 27 Yanga Afrika tupo pale KMC Complex saa 10 jioni. Tuje kwa wingi wana Yanga, tusukume. Hapa Zanzibar leo nimeona mashabiki wenye moyo kweli kweli hapa. Pigwa ngoma kutoka mwanzo mpaka dakika 90. Hata kama player wamechoka wanapata hamasa. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga matawi yote, tarehe 27 kila tawi lije na ngoma yake. Tupige pale KMC, wachezaji wapate hamasa, tupate matokeo mazuri inshallah.
Ali, hao mashabiki wachache wazuri hawa leo umewasifia, lakini walikuwa wachache sana.
Mashabiki hawakuwa wengi leo, lakini impact yao ni kubwa kuliko wangejaa. Impact yao ambao wamekuja leo wameonyesha namna gani wanataka tuisupport team. Kwa hiyo hawa watakiwa wawe mfano, tukirudi pale KMC wakasimame na team tena, tupambanie ubingwa inshallah. Huu ubingwa huu sisi ndo tunajua tunayoyapitia. Kwa hiyo tupambanie tuupate kwanza mpaka mwisho. Msimu mgumu jana.
Kuna namna unaona kwamba kama Simba naye atachukua ubingwa wa CRDB kuna namna itawatesa, ndio maana mnaamua mwende kuisupport Azam FC.
Hapana. Hapana, hapana kabisa. Sisi tumecheza na Azam Mwanza. Wenzetu wakatangaza wanaisapoti Azam. Kwani ilikuwa kificho? Walifanya siri?
Hapana.
Ilikuwa siri? Hapana, si ndio? Na sisi tutaisapoti Azam finali, kuna baya? Sasa sisi tunawasapoti kimwili, kiroho, kinafsi. Everywhere, together as one. Hatufichi, together as one. TFF watangaze kituo, tutapanda mabasi. Tawi la Yanga Mtogole, tawi la Yanga wapi, tutakwenda huko.
Na uwanjani mtaenda?
Kwani unasapoti vipi? Tutakwenda physically. Kitambala bora, yani tuko hivi tu. Bwana asanteni bwana.
Ulisema utapiga ile ya kitambala bora ukiamka.
Nimhakikishie Thabiti Zakaria kwanza hongera kwa kwenda fainali ya kombe la shirikisho. Tuko pamoja. Fainali tuko pamoja.
Karibuni sana.
Sifichi unafiki safari, tuko pamoja.
Ufiche unafiki.
Yaani panga kitambala, panga ngita wote. Vichwa tu. Haya, asante wewe.
Asanteni sana, tukutane kwenye fainali.